Umesimama kila mmoja, naomba ushike Biblia yako na wote tutasoma pamoja Ezekieli 47, mistari hii ambayo Bwana ametupa kumwamini Mungu kwa neema ya mto unaofurika. Naomba tusome kwa ajili tu ya leo na nafasi hii mstari wa kwanza mpaka wa tano, na baadaye turuke tusome mstari wa 12. Lakini nyumbani najua utasoma maneno haya yote na kuyatafakari vizuri. Ezekieli 47 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Naomba utumie Biblia yako tusome kama maji mengi. Na kama unaona kwa ubao, najua sio mkubwa sana, huwezi kuona wote, lakini wewe unayeona soma kwa sauti. Tuinue sauti zetu. Maneno ya Mungu sio ya kutamkiwa tu. Maneno ya Mungu ni ya kuyatamka wewe mwenyewe. Ukiyasema wewe mwenyewe unaona jinsi ambavyo yanakuwa halisi katika maisha yako. Naamini sisi wote tumepata Zaburi, samahani, Ezekieli 47. Tutasoma kwa sauti kubwa, inaanza baadaye akanileta. Tuinue sauti kuu sana. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje ya nyumba, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usio. Oh, glory, hallelujah. Twende mstari wa 12. Na karibu na mto, na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu ukamea, ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Mshangilie Bwana na upige makofi. Jamani, mshangilie Bwana na upige makofi. Nasema mshangilie Bwana na upige makofi. Haleluya. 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 Wangapi wanamwamini Mungu kwa viwango vipya 2025? Wape high five watu wawili watano, waambie pokea viwango vipya katika jina la Bwana. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Na muwapigia makofi timu hii nzuri inayoenda. Washangilieni kwa huduma yao ya baraka sana. Wonderful, wonderful. Jamani, makofi mazuri. Mazuri. Hallelujah. Jamani, wangapi wanabarikiwa na huduma ya hao watumishi wa Mungu? Glory, hallelujah. Mnafanya huduma nzuri. Kevin, leo umecharaza ile gitaa mpaka nikawa natamani kupiga na mimi. Wamefanya vizuri sana. Tumshangilie Bwana tena kwa huduma ya baraka. Wakati unaketi, mwambie mwenzako viwango vipya. Mwambie na mwingine viwango vipya. Naomba uketi. Namshukuru Mungu sana kwa wema na uaminifu wake. Jamani, tunamwamini Mungu kwa 2025 ya tofauti sana. Kama na watu wa imani waseme amina. Viwango vipya. Na jambo ambalo nakwenda kuliongea wakati huu ni viwango vipya.
Na mimi namuona Mungu tayari ameshaanza kutuwekea viwango vipya. Kuna watu wamesema mimi mabadiliko naanza, sichelewi, naanza mabadiliko. Kuna wengine wameshaweka mambo, wamesema mimi nataka nimchuchumilie Bwana kweli kweli. Nami nakuomba Bwana akapate kukufanyia wema na fadhili na uaminifu mkuu katika maisha yako, kwa sababu umemwamini Bwana, umechagua kumtegemea Bwana, umechagua kumuita Bwana. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini wewe umechagua kulitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bwana akuonekanie na maisha yako yawe na ushindi. Piga kelele na umpe Bwana utukufu. Hallelujah. Mpe mwenzako high five, mwambie overflow is overflowing. In the name of Jesus. Tunakataa tutabakia vile vile. Vile vile, hapana. Mabadiliko yanatokea katika jina la Bwana. Tumesoma maneno haya ambayo Bwana ametupa katika mwaka huu. Na uniruhusu leo niongee na wewe kwa muda wa kutosha kidogo. Tajitahidi sitatumia muda mrefu, lakini naweza nikapitiliza, lakini ni kwa sababu kuweka msingi ni kitu cha muhimu sana. Mwambie mwenzako kuweka msingi ni kitu cha muhimu sana. Mwambie na mwingine kuweka msingi ni kitu cha muhimu sana. Msingi ukiwa imara, kupandisha kuta jamani na paa sio tatizo. Biblia inasema misingi ikiharibika, malizia, atafanya nini? Hakutakuwa na namna ya kwenda vizuri. Biblia katika maneno haya ambayo Bwana ametupa kuyatafakari, na ndio maneno yetu katika mwaka huu. Nimependa ile sehemu ya kumalizia pale, anasema kwa sababu maji yale yatatoka mahali patakatifu. Sema yatatoka mahali patakatifu. Naomba tuseme kwa ushindi. Mwambie jirani yako, mtolee macho ya Jumapili, mwambie yatatoka mahali patakatifu. Mwambie yanatoka mahali patakatifu. Kwa sababu yanatoka mahali patakatifu, matokeo yake ni makubwa sana. Semeni amina kwa Bwana Yesu. Matokeo yake ni ya ushindi sana. Anasema hata miti itaota na ile miti matunda yake yatakuwa ni chakula, majani yake yatakuwa ni dawa, na Bwana atakubadilishia matunda kila mwezi. Utapokea matunda mapya. Wangapi wanamwamini Bwana kwa matunda mapya kila mwezi? Haleluya. Kwa hiyo nimekusaidia tangu mwanzo Bwana alipotupa neema hii, nikakwambia ya kwamba mto una chanzo na Mungu na una asili na Mungu, lakini una kazi na mimi na wewe. Na ndio maana anasema maji yake yanatoka mahali patakatifu. Unaanza na Mungu, una chanzo na Mungu, lakini unatuendea sisi na unatuletea matokeo. Mungu ndiye anayetujaza kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Na sisi katika kumwamini Bwana kwa 2025 tunamwamini ya kwamba kama vile ambavyo neema imehama kutoka kwenye kikombe kwenda kwenye mto, na kutamkia kwa jina la Bwana, mto wako utaendelea kububujika. Nasema hivi, mto wako usipungue katika jina la Yesu. Nakwambia mto wako usisimame wala usikwame kwa jina la Bwana. Kama unaamini sema amina. Mungu aliyetuinua, ndugu zangu, mimi natafakari haya mambo kila mara, aliyetuinua kutoka chini akatuweka juu, anatuambia ni wakati wa mabadiliko. Weka mkono moyoni mwako sema, Mungu Baba, nakubali mabadiliko. Jamani, kataa maisha ya chini, kataa maisha ya zamani. Si ndio watu wa Mungu? Wangapi wanakubaliana na mimi? Tukatae maisha ya chini, tukatae maisha ya zamani. Kuna wengine bado wanapenda, sawa tu, lakini nakwambia kataa maisha ya chini, kataa maisha ya zamani. Muamini Mungu kwa viwango vipya ili kupata utendaji mpya. Na nikwambia utendaji mpya utasababisha matokeo mapya. Usitegemee kufanya vile vile kama ulivyofanya mwaka jana, alafu mwambie Bwana nakuamini kwa mito, wakati unafanya kama kikombe. Usifanye kama kikombe kama unataka mto jamani. Mwambie mwenzako, ama kwenye kikombe nenda kwenye mto. Hiyo itakusaidia kupata matokeo mapya, matokeo mazuri, matokeo bora. Na sisi ni tunafahamu kabisa matokeo yakiwa mapya, yakiwa mazuri, siku na kafuraha kanaongezeka, watu wa Mungu, au sivyo watu wa Bwana? Hebu mpe high five jirani yako, mwambie furaha yako iongezeka katika jina la Yesu Kristo. Matokeo yanaongezeka, matokeo yanapokuwa mazuri, kafuraha kanaongezeka.
Yako mambo muhimu sana sasa, nataka tusafiri pamoja. Mambo 10 ambayo nataka tuyaangalie pamoja haraka, ambayo ni mambo ya kuimarisha ili tuendelee kuona mto ukifurika. Haya mambo yanatudai kwenda katika viwango tofauti. Sio mambo mapya, ni yale tunayoyafanya kila siku tunaambiwa, lakini tunataka kuzingatia zaidi. Yako mambo muhimu sana ya kuzingatia, ingawa tunaambiwa kila siku ndugu zangu, lakini wakati mwingine tunachukulia poa. Tunafundishwa kila siku, lakini hatuweki mkazo. Tunahimizwa kila mara, tunaona tu kama kawaida. Lakini mimi nimemwomba Mungu ya kwamba mwaka huu tutazingatia zaidi ili kwamba mto usikwame. Mwambie jirani yako leo utaongea naye sana, mwambie mwaka huu tufanye tofauti rafiki. Kabisa. Hata kama wewe sio mshirika wa kanisa hili, ninakuombea huko unakokwenda kwenye kanisa ambalo Bwana amekupanda, nenda kafanye tofauti, usifanye kama ulivyozoea. Bado tuko mwanzo wa mwaka, ni mahali pazuri pa kuweka msingi. Semeni amina kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza la kuimarisha, jambo la kwanza ni maisha matakatifu. Tumemwomba Bwana wakati mwingine kama hivi, natamani nifundishe kwa PowerPoint ili upate point zako uziandike. Na kweli bado ubao wetu ni mdogo, ulifaa kule chini, na sasa Bwana ametuinua hapa. Tunamwamini Mungu kupata ubao mkubwa zaidi. Jamani, tumwamini Bwana, au sivyo eh? Tunamwamini Bwana huko tutajaza hizo, lakini hata sasa hivi tukipata zile za nchi 100 angalau mtaweza kuona vizuri zaidi. Bwana akikugusa ufanye hivyo kwa upendo katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni maisha matakatifu. Tuseme wote maisha matakatifu. Tuseme kama maji yanabubujika, sema maisha matakatifu. Maisha ya utakatifu ni maisha ya kuwa tofauti, kufanana na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Nami nakuomba katika jina la Bwana, 2025 kusudia kuongeza viwango vyako, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tunakazana sana kuwapendeza watu, tunataka sana watu watuone bora, lakini nakuomba kazana sana kumpendeza Mungu. Uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Mtu mmoja alisema jizoeze kupenda anayopenda Mungu na kuchukia anayochukia Mungu. Jamani, wapende watu lakini chukia dhambi. Naomba mpe ujumbe huyo jirani yako, mwambie wapende watu lakini chukia dhambi. Kabisa. Bwana anataka tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 Biblia inasema Mungu hakutuitia uchafu. Mungu hakutuitia uchafu. Ndugu zangu, kama ni dini tulikuwa nazo, na kule kwenye dini tuliambiwa kunywa kidogo hamna shida. Tukaambiwa hata kama ukileta tatizo ukachukua na mke wa pili hakuna tatizo. Lakini neno la Mungu halituruhusu kufanya mambo kama hayo. Bwana hakutuitia uchafu. Wanaokubaliana na mimi waseme amina. Mtolee macho jirani yako, mwambie Bwana hajatuitia uchafu. Na unajua tuko mahali pa kutengenezwa. Mwambie jirani yako tuko mahali pa kutengenezwa. Bwana anatutengeneza kila siku. Anataka tuendelee kufanana na yeye. Na kuna watu wengine wanapoingia katika nyumba ya Bwana wanakuwa na maisha ambayo hayanyoka, hayampi Mungu utukufu, hayamfurahishi Mungu. Wewe mtu ambaye umeokoka, usiwaangalie watu hao ukawatamani. Biblia inasema usimwangalie mtu asiye haki ukatamani vitu vyake na mali zake na vitu vyake. Wewe ni mtoto wa Mungu, Bwana amekuitia utakatifu. Na kanisa la Bwana liseme amina. Bwana amekuitia utakatifu. Wakati mwingine unakaa na mtu unamuonya kwa habari ya njia zake ambazo sio sawa, hazimpendezi Mungu, hazijanyooka, maisha ya uchafu. Anakwambia mchungaji, mbona hata na baba fulani yupo kule kanisani na yeye anafanyaga tu hivyo hivyo. Wewe usiangalie watu waliopinda kanisani, angalia watu walionyooka ndio uwafuate hao. Mgeukie jirani yako mwambie nyooka katika jina la Yesu Kristo.
Mwandishi wa Mithali anasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Sio lazima aje kuambia twende hii njia, twende tukanywe pombe, twende tukafanye hivi. Binti mmoja alikuwa ananishangaza, kanieleza kwamba kijana alimuita kwa date, alikuwa anataka kumchumbia. Alipofika anataka kuongea naye hivi, mara akashangaa jamaa ameagiza moja ya baridi na yupo kanisani. Yule binti akasema, mchungaji, nikatoka kama vile naenda kupiga simu, nikaishia mazima. Nikamwambia, mwanangu, umefanya vizuri, na ninamwombea Bwana ampe mume mzuri sana sana sana. Mwambie mwenzako, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usiangalie mambo ya watu ambao hawakai na Mungu vizuri wewe ukayafurahia. Usikubali. Jenga hofu ya Mungu. Simama imara. Ishi maisha ya kujikana. Biblia inasema usipende dunia wala mambo ya namna gani jamani? Ya dunia. Ukifanya hivyo kumpenda Baba hakumo wapi? Hakumo ndani yako. Hakumo ndani yako. Tamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na mimi juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, vijana na washauri na wasaidia, nikamwambia mpendeni Mungu, ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Unajua kuna sehemu wala hakuna mchungaji anakuona, wala mzee wa kanisa hakuoni, wala mama yako na baba yako hawakuoni, hakuna mtu anakuona, ni wewe mwenyewe. Ukiogopa watu hutaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, lakini ukimwogopa Mungu kuna vitu hutafanya. Jamani, semeni amina kwa Bwana Yesu. Nikamwambia kuna wengine kutenga yani unajua mtu kama hajabadilika moyo, unamtenga, baada ya muda mchache anarudia kitu kile kile umemtenga nacho. Bwana tusaidie tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Semeni amina watakatifu wa Bwana. Semeni amina watakatifu wa Bwana. Mgeuke jirani yako mwambie maisha matakatifu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lazima tuliimarishe kama tunataka kuona mto ukifurika. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Jambo la pili ni maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Haya ni mambo tunaambiwa kila siku. Lakini ndugu zangu, haitoshi kusikia, yahitaji kutenda. Ushindi katika maisha ya Ukristo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunabatizwa mara moja, lakini tunajazwa kila siku. Wanaomwamini Bwana kwa ujazo wainue mkono waseme amina. Wangapi wanajua kujazwa mara moja haitoshi? Haitoshi, haitoshi. Kwa sababu gani? Kujazwa na Roho Mtakatifu kuna kusaidia katika mambo ambayo wewe mwenyewe huwezi kujisaidia. Wanafunzi wa Yesu Kristo katika Matendo 2 walijazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma hiyo Matendo, kuna sehemu nyingi waliendelea kujazwa tena, wakajazwa tena wakiwa katika chumba wanaomba, wakajazwa tena wakiwa wamejifungia mahali wanaomba, wakajazwa tena wakati Petro amefungwa gerezani, wakajazwa tena wakati wamepewa matisho kwamba wasihubiri kwa jina la Yesu, wakajazwa tena walipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, wakajazwa tena. Tunajazwa kila mara. Piga kelele, sema amina. Mtolee mwenzako macho ya Jumapili, mnyoshe mkono, mwambie ujazwe na Roho Mtakatifu kila mara. Na unajua katika kujazwa tunaambiwa ya kwamba ishara ni kwa kunena kwa lugha, na mimi nakubali kabisa ni ishara hiyo nzuri kwamba mtu aliyejazwa ananena kwa lugha. Lakini mimi nasema ishara ya lugha peke yake haitoshi, lazima pia tuone na tunda la Roho Mtakatifu. Wangapi wanafahamu kuna watu siku hizi wana lugha na akisimama hapa aombe kwa lugha, jasho linamtoka, anashusha mbingu, lakini matendo yake hayafanani kabisa. Hayafanani kabisa. Tunataka kuona tunda la Roho Mtakatifu. Mgeukie jirani yako kwa moyo wa upendo kabisa, mtolee macho, mwambie natamani nione tunda la Roho Mtakatifu kwako. Ndio, ndio, tuone na tunda la Roho Mtakatifu. Jamani, tukijazwa tutembee katika maisha ya ujazo. Asubuhi ujazo, mchana ujazo, jioni ujazo.
Askofu Emmanuel Lazaro nilisema tangu asubuhi, alikuwa anasema kwamba unapojazwa na Roho Mtakatifu ukapata hiyo lugha ya kuomba, hiyo lugha inakusaidia kukwamuka, kukwamuliwa mahali ulipokwama. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya lugha ya Roho Mtakatifu na kuomba katika Roho kama kipawa, Bwana akukwamue mahali ulipokwama katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amina. Jambo la tatu la muhimu kwako, kuliimarisha, mambo ya kuimarisha. Jambo la tatu, kulipenda neno la Mungu. Kulipenda neno la Mungu. Ndugu zangu, ni muhimu sana uwe na mpango binafsi wa kulisoma neno la Mungu. Mpango binafsi, kutafakari na kujifunza neno la Mungu. Wakati mwingine hata viongozi wa kanisa tukaweka juhudi, tukasema tuwatengenezee utaratibu, tuwape washirika wetu jamani, wasome Biblia angalau kwa mwaka mzima, wajisomee, ni upendo tu. Lakini nakuomba mtu wa Calvary ukue. Mgeukie jirani yako mwambie ukue. Na huyo mwingine mgeukie mwambie ukue. Uone mwenyewe umuhimu wa kulisoma neno la Mungu. Weka juhudi binafsi jamani. Weka azimio binafsi jamani, wa kutaka kukaa mbele za Mungu na kulisoma neno lake na kulitafakari neno lake. Kila mtu ana muda wake unaofaa. Mke wangu yeye huwa ananiacha kitandani, ikifika saa 9 ameshaamka saa nyingi, yuko kwenye chumba cha maombi, anasoma neno kwa muda, na ana kitabu chake anaandika kwa muda, anajifunza. Ukweli kwamba ni mama mchungaji haimaanishi kwamba hahitaji kukaa na kujifunza neno la Mungu. Kama nina watu wanaelewa waseme amina kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako, na wewe unahitaji sana kujifunza neno la Mungu kabisa. Ndugu zangu, unajua huu wimbo tulioimba hapa ambao vijana wametuongoza ni wimbo wa imani. Ni wimbo wa mtu ambaye analijua neno la Mungu. Wakati wengine wanafanya matayarisho, wanasubiri mvua inyeshe, sisi watu wa imani hata kukiwa na kiangazi tunapanda kwa sababu tunajua Mungu wetu atanyesha mvua. Kama nina watu wa imani wapige kelele waseme amina. Wapi utapata huo ujasiri? Read, study, learn, live the word of God. Lisome. Kichwa chako, moyo wako ujae maneno ya Mungu. Mtu akikutukana akamwambia wewe ni mshenzi, una adabu, wewe mtukane kwa neno la Mungu, mwambie Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupe, ujawe maneno ya Bwana. Wanaonielewa waseme amina, amina. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema hivi, mtazamo wako unapojazwa na neno la Mungu, uongo hupoteza nguvu juu ya maisha yako. Mtazamo wako unapojazwa na neno la Mungu, uongo unapoteza nguvu yake. Adui hawezi kukudanganya. Kulijua neno la Mungu kutakusaidia kujua mbinu za adui anayepambana na wewe. Ukipambana na mtu au ukipambana na watu, ndugu yangu, hujalijua neno la Mungu vizuri. Adui yako sio mtu. Adui yako sio jirani yako. Adui yako sio mama mkwe wako. Ndio maana Petro, wakati Yesu karibu anapelekwa msalabani na yuko katika hali hiyo nzito, na Bwana ilikuwa ni kusudi lake. Petro alipokuwa anazuia jambo lile, Yesu akatamka akasema, rudi nyuma yangu shetani. Hakuwa anamtukana Petro wala hakumuita Petro shetani. Alikuwa anamaanisha hivi, Petro, ninaona kitu kilicho nyuma yako, lakini sio wewe. This is not you. Nikwambie mtoto wa Mungu, huyo mtu ambaye anasumbua maisha ya nyumba yako na mume wako na mke wako, sio wewe, sio mume wako, sio mke wako, ni huyo adui aliyepo nyuma ya hilo jambo. Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunamwambia shetani, tumejua hila na mipango yako. Tupige kelele tumwambie toka kwa jina la Yesu. Toka kwa watoto wetu, toka kwa jirani zetu, toka kwa waume zetu, toka kwa wake zetu, toka ofisini kwetu, toka kila mahali. Muone adui na umkemee sawa sawa. Yeye ndio anayeleta masumbufu haya yote. Lijue neno la Mungu. Mwambie jirani yako, lijue neno la Mungu. Biblia inasema neno lako ni taa ya nini jamani? Na mwanga wa nini? Wa njia zangu. Sasa haitoshi kuwa tu hivyo, lazima uliweke neno katika utendaji. Weka mkono moyoni, sema, Ee Mungu Baba, Nijalie kulitenda neno lako. Jambo la nne na la msingi, jambo la nne la msingi, uaminifu katika matoleo. Tunataka kuimarisha maisha yetu. Tunataka kumwona Bwana anatupa ushindi katika mwaka wa mto unaofurika. Lazima tuwe waaminifu katika kumtolea Mungu. Jamani, badilika katika matoleo yako 2025. Kama unakubali, inua mkono, sema Mungu anisaidie nibadilike. Kabisa. Mungu akubadilishe, ubadilike. Kama ulikuwa unatoa kiwango fulani kule chini, sasa badilika, mtu wa Bwana. Mambo yamebadilika mwanangu. Jamani, mambo yamebadilika. Muamini Mungu kwa viwango vya utoaji ili uinuke. Kama Bwana ametuinua na sisi situinuke jamani. Wanasema ukibebwa bebeka. Kaa vizuri hapo kwenye boshori huko nyuma. Umebeba. Bwana ametuinua jamani, na sisi tuinuke naye. Wanaokubaliana na mimi waseme amina. Badilika. Mwalimu mmoja wa utoaji alisema maneno haya: tunajikimu kwa kile tunachokipata, lakini tunatengeneza maisha kwa kile tunachokitoa. Tunachokipata ni cha kukimu maisha yetu. Tunajikimu, tunapata nguo, tunapata, tunaishi, tunaendelea hivyo. Lakini kile tunachokitoa ndicho kinachotutengenezea maisha. Na mimi nakuombea Bwana akupe maisha 2025. Semeni amina kwa Bwana Yesu. Muwe na maisha jamani. Muwe watu wakuu wa Bwana. Popote mnapoenda muonekane. Jina la Mungu wenu liinuliwe mahali popote mnapowekwa. Usikimbie kikao kwa sababu ya mchango. Bwana akupe mifuko yako kujaa fedha kwa sababu wewe ni mtoto wa Bwana. Wanaoamini waseme haleluya. Bwana akujaze. Mfano rahisi ni wa ule mwanamke wa Sarepta, mjane. Mvua haijanyesha, kuna hali kame ya nguvu. Alafu Eliya mtumishi wa Mungu anatokeza, anamkuta huyu mwanamke anakusanya kuni, yuko na mwanae. Eliya anamwambia nitengenezee mkate. Anasema kama Bwana aishivyo, mtumishi wa Mungu, sina kitu ila konzi kidogo, unga kidogo. Ninakusanya kuni niende nikapike, nile mimi na mtoto wangu. Tukisha kula tufanye nini? Tukisha kula tufanye nini jamani? Kujikimu. Mungu hajakuwekea hapo. Bwana anataka usife. Bwana anataka uishi. Na mimi nakutamkia uishi 2025. Nasema uishi 2025. Nasema tena uishi 2025. Tuache kumwibia Mungu zaka. Mgeukie jirani yako, mtakalea macho Jumapili, mwambie tuache kumwibia Mungu zaka. Sio mwizi wa zaka. 10% ya kila unachokipata ni ya Mungu jamani. Tena kwa moyo wa furaha. Sina haja ya kufundisha hapa, tumeshawafundisha sana. Lakini pia hata hii zaka tunayoitoa tunaitoa kwa ajili ya hali Mungu hapa hapa inafanya kazi. Hii zaka pamoja na kitu vyote unavyotoa jamani, ndio hiyo inaongezea kwenye kazi ya Mungu. Hii microphone niliyoshika ni zaka yako. Hizi speaker unazoziona ni zaka yako. Na kiti ulichokalia je? Mwambie jirani yako hataki kuelewa, mwambie ni zaka yako. Mtolee furaha. Njoo na sadaka yako jamani kwa furaha.
Inaonekana huyu mama alikuwa hajali kitu, ni kama vile alikuwa yani amekuwa katika namna tu ambayo mtu wa kawaida akimwangalia hatamuelewa. Labda kama alikuwa na wigi limeruka liko kule, kiatu kimoja kiko kule, kiatu kingine kiko huku, alafu maneno yake hayasikiki, midomo tu inacheza kama ana akili nzuri. Huyu mama alikuwa hana maneno, lakini alikuwa na moyo wa maombi, alikuwa na jambo lake liko ndani ya moyo, na alikuwa anamwambia Bwana amtazame utesi wake. Na ndugu zangu nawaambia, moyo wa maombi una nguvu kuliko maneno ya maombi. Hata kuhani hakumuelewa. Biblia inasema katika Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Mathayo 6, Biblia inasema wewe usalipo, ingia ongea na baba yako aliye sirini, naye atakuona. Mathayo anasema hivi, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Ndugu zangu, kuna mambo si lazima uingie kwayo. Kuna majaribu si lazima uingie kwayo. Bwana anaweza kukuepusha kwa kukaa tu kwenye maombi. Wanaonielewa waseme amina kwa Bwana Yesu. Bwana anaweza kukuepusha ushindi kupitia maisha ya maombi. Mwaka huu tunamuomba Bwana hii nyumba ijae na watu ambao wanamuomba. Wana siku zao wenyewe za maombi ya kufunga. Mmoja amekaa kule, mwingine amekaa kule, mwingine amekaa kule. Juzi niliingia hapa saa 3 usiku nikakuta wamama wamekaa kwenye kona yao pale. Taa ziwaki ni tochi tu, lakini wanamuita Bwana, wanaongea na Bwana. Naomba Bwana aingize roho hiyo ndani yako. Umtafute Bwana sio kama kundi, umtafute Bwana kibinafsi, na huyo Mungu atokee katika maisha yako. Wanaoamini wapige kelele waseme amina. Jambo la sita, maisha ya nidhamu na utaratibu. Maisha ya nidhamu na utaratibu. Ndugu zangu, wokovu lazima ubadilishe maisha yetu. Kama tutabakia kuwa watu wale wale, wengine wanasema Mungu hajali muonekano, Mungu anajali roho. Mungu anajali sana. Anajali sana hata na muonekano wako. Mungu anataka umwakilishe. Mungu haonekani kwa macho. Wewe ndio watu wakikuangalia wamuone Mungu duniani. Mgeukie jirani yako mwambie watu wakikuangalia wewe wamuone Mungu. Haya, kama hataki mwambie wewe mwingine, mwambie watu wakikuangalia wewe wamuone Mungu hapa duniani. Lazima tuishi maisha ya nidhamu. Au mnasemaje watu wa Bwana? Au mnasemaje Calvary Temple? Au mnasemaje waimbaji wangu? Lazima tuishi maisha ya nidhamu na utaratibu. Utafahamu namna ya kuishi na kufanya vitu vyako kwa mafanikio ukiwa mtu wa nidhamu. Mtu mmoja alisema maneno haya, alisema hivi, nidhamu ni daraja kati ya malengo na mafanikio. Mwaka 2025 mwingine ameweka malengo yake kufika mahali fulani. Hapa katikati, ili utoke kwenye lengo lako ufike kwenye mafanikio ya lengo lako, kitu kitakachokusaidia hapa katikati ni nidhamu. Kuna watu wengi tutashindwa kufikia malengo yetu kwa kukosa tu nidhamu ya maisha. Nidhamu ni ya muhimu sana. Nidhamu ni ya muhimu sana. Nidhamu itakufundisha mambo mengi katika maisha yako. Nidhamu itakufundisha namna ya kusema. Nidhamu itakufundisha namna ya kuwajibu watu. Nidhamu itakufundisha namna ambavyo unaongea na mtu mzima. Nidhamu itakufundisha hata namna ya kuvaa. Naongopa jamani, watu wa Bwana. Mimi sijasema umkague jirani yako, lakini nimekwambia nidhamu inatufundisha hata namna ya kuvaa. Kuna vitu utavaa ukija katika nyumba ya Mungu kwa sababu unajua nidhamu imekutengeneza tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Watu wa Bwana waseme amina. Kabisa. Kuna vitu utavaa wala haitaitwa kamati au nini au kwenye kundi mahali umeenda kwenye mkutano watu waseme kwamba jamani, nendeni kamwambie yule mama jamani abadilishe nguo yake, jamani jamani, na wanaweka na upole, jamani jamani, muombeni yule mama abadilishe nguo yake kwa sababu sasa ni matatizo. Haitatokea hivyo kwa wewe ambaye una nidhamu ya maisha yako. Sijui kama nina watu wananielewa mahali hapa. Kuna watu wamekosa kazi, ameenda kwenye interview kwa sababu tu ya jinsi alivyovaa.
Kijana amevaa mlegezo, suruali iko kwenye matako, viatu vikubwa kuliko yeye mwenyewe na nini, alafu anafika pana na master's degree, lakini wanamwangalia tu hivyo wanasema huyu kama ndo tutamweka kwenye hiyo ofisi tumeisha. Hakuna kitu kitaendelea hapo. Nini amekosa? Nidhamu tuna utaratibu. Tunaenda pamoja watu wa Bwana. Nidhamu tuna utaratibu. Niliwatolea mfano ibada ya pili, nikamwambia siku moja, ni habari ya kweli kabisa. Nilikuwa Kenya na kwenye matatu, niko tayari ndani ya matatu. Alafu matatu imesimama inapandisha dada mmoja hivi. Sasa dada ana sketi imebana, imebana. Wale makondakta wa kule wanaitwa makanga. Na wale watu ni wakorofi kweli kweli. Yule dada anakazana kupanda, haipandiki. Sisi wengine tulioko ndani tunachelewa. Nani makanga kaona hii ya nini, akashuka. Ile sketi imembana, nafikiri alitumia handkerchief kushona. Imembana kabisa. Alafu imepasuliwa huku nyuma. Akaenda nyuma ile sketi akaichana mpaka ikafika mpaka juu. Akamwambia sasa panda. Maana tunachelewa jamani. Ashukuriwe Mungu, kwenye ile matatu kulikuwa kuna wamama. Unajua wamama ni wahuruma. Wamama Bwana wabariki jamani. Wakamhurumia, wakamtupia kanga, basi ikawa vizuri. Wakristo, watu wa Mungu, tusifundishwe na dunia namna ya kuvaa. It is not right. Mwambie mwenzako kwa Kiingereza, mwambie it is not right. It is not. It is not. Juzi kuna mwimbaji mmoja wa gospel ametokeza na kinguo chake kimekaa kama putoputo hivi, lakini kimebana masehemu sehemu. Yaani mtu ambaye hata hajaokoka, hamjui Bwana, ndo akaishia ile kila mahali akasema angalieni mwimbaji wa gospel. Huyu ndivyo wanavyovaa. Watu wasiomjua Mungu wanaturekebisha sisi namna ya kuvaa. Jamani, hiyo ni sawa sawa. Mwambie jirani yako tubadilike. Nidhamu. Nidhamu itakufundisha namna ya kusema na watu. Nidhamu itakufundisha namna ya kufanya vitu. Nidhamu itakufundisha kila kitu. Timotheo wa kwanza mlango wa 4, Biblia inasema mtu asidharau siku zako za nguvu. Weka mkono moyoni mwako, sema mtu hatadharau siku zangu za nguvu. Kama na watu wananielewa, sema kwa sauti, mtu hatadharau siku zangu za nguvu. Hey, nitakuwa kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika upendo na katika usafi. Glory, hallelujah. Huo mstari si wa vijana tu wa 412, ni wa kila mtu. Anaposema mtu asidharau ujana wako, maana yake mtu asidharau siku zako za nguvu. Kama bado una nguvu mama, uwe mfano katika usemi. Kama bado una nguvu baba, uwe mfano katika mwenendo. Kama bado una nguvu kijana, uwe mfano katika upendo. Kama bado una nguvu binti, uwe mfano katika usafi. Ikitokea tu wazee wa kanisa wamekuja kwenye geto yako, wanasema tumekuja kukutembelea, hutawaambia sipo wakati upo, unaogopa wasione mazagazaga. Wanajua kwako ni kusafi, utawaambia njoni, hamna shida, mambo yako vizuri hapa kwangu, kila kitu kiko safi, mtakunywa na juice. Sema amina kwa Bwana Yesu. Na mimi nimemuomba Mungu mwaka huu 2025 tutavaa kama wafalme. We will dress royal. Mgeukie jirani yako mwambie let us dress royal. Kami, yani ima piga suti mwanangu ukija. Mimi napenda mashati yako. Vaa vizuri. Usisubiri kwenda kwenye harusi ndio unatokelezea umejikwatua, nyusi zimetindwa, piga lipstick. Huku kwa Mungu ndio unatakiwa utokelezee mwanangu. Mwambie jirani yako tokelezea katika jina la wewe. Ukiambiwa leo mama anakuita, Mama anakuita pale Ikulu ya Dodoma Chamwino. Siku moja nilipigiwa simu ya staili hiyo. Unaitwa na mama pale Chamwino, ndugu yangu, utalala? Unachagua hii unarudisha. Unachagua hii unarudisha. Unachagua hii unarudisha. Nitokelezeje mbele za mama rais wetu? Kama ni binti utasema ngoja nivae ile Samia suit inifanane na yeye, ili mama akiniona tu anipe tu kwanza kunisalimia tu anipige kama na 51 hivi, kwa sababu nimevaa kama anavyovaa. Yaani utatafuta namna. Sasa ndugu zangu, Mungu sio zaidi. Hebu niwaulize. Hebu muulize jirani yako, Mungu sio zaidi. Yaani ukija Jumapili mazee, piga lile wigi lako la gharama kabisa, 650,000. Hiyo ni ya bei rahisi. Kuna nilienda nipita mahali fulani nikakuta wigi milioni 3. Wigi nywele 3 million. Piga lile wigi lako la nguvu. Piga ile suti yako nzuri.
Piga nguo yako nzuri. Let us dress royal. We are coming before the King of Kings and the Lord of Lords. Wanaonikubalia waseme amina. Mwambie jirani yako tutavaa kama wafalme mwaka huu. Watu wakitutazama wamtukuze tu Mungu kabla hawajaona mambo mengine. Semeni amina kwa Bwana Yesu. Semeni tena amina kwa Bwana Yesu. Nidhamu itakufundisha utaratibu, si ndivyo watu wa Mungu? Ukiwa kwenye nyumba ya Mungu utajua ukaaje. Ukae kwa nidhamu huko kanisani. Jamani, tunashindwa na watu ambao hata hawajaokoka, jinsi ambavyo wanaheshimu wakiwa kanisani. Mtu amekaa ametulia, anamsikiliza mtumishi wa Mungu, yuko na nidhamu. Sisi hapo tunafundishwa namna ya kukaa. Jamii haifai hiyo, sisi sio watu wa hivyo. Mwambie jirani yako, mwambie sisi sio watu wa hivyo, tubadilike. Jambo la saba, kuwepo kwenye huduma. Haleluya. Kuwepo kwenye huduma. Mungu amekuokoa ili umtumikie. Mungu amekuokoa ili umtumikie. Mwalimu mmoja alisema hivi, njia bora ya kumtumikia Mungu ni kuwahudumia wengine. Unapowahudumia wengine, unamtumikia Mungu. Jamani, semeni amina. Jana wanawake walifanya huduma ya baraka. Nikapata na taarifa za hapa na pale, jinsi ambavyo huduma ile imewagusa watu, imewagusa watu. Watu wakaja wakapata tiba bure, wakaelekezwa, wakasaidiwa. Jamani, unapofanya hivyo unamuhudumia Mungu. Wanaofurahia waseme amina jamani. Mathayo 25, ni Yesu mwenyewe anasema, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanipa maji, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa mgonjwa jamani mkaja kuniona. Wale walioambiwa hivyo wakasema, Yesu, lini sisi tulikufanyia hayo? Akasema, jinsi mlivyowafanyia wadogo hawa mmenifanyia mimi. Utasikiaje jamani Bwana akikwambia hivyo, mtu wa Bwana? Mtumikie Mungu na kipawa chako ulicho nacho. Mwaka huu usikae kanisani bila kuwa na huduma. Sema amina kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako, sitakaa kanisani bila kuwa na huduma. Wewe hujazi nafasi. No, no. Bwana hajakuacha kwa kufluku kwa bahati mbaya. Ana kazi na wewe. Mwambie Bwana, nataka nikutumikie. Biblia inasema katika Petro wa kwanza, mkaribishane. Tumia karama yako. Jamani, tufanye huduma zetu kitofauti mwaka 25. Nimewaambia uimbaji wetu uwe tofauti. Ushers, tuwe ushers wa tofauti. Kuhudumia jamii, tuhudumie kwa namna ya tofauti. Nimemwomba Bwana, nimewambia viongozi wangu, jamani, kila ibada ikiwezekana hata Jumatano na Ijumaa, ibada iwe kamili, tuwe na kwaya, tuwe na nini. Kwa sababu gani? Watu wanapenda kumtumikia Mungu. Tunaokubali tuseme amina. Tutende huduma katika ustadi na katika roho. Jambo la nane, kuimarisha ushirika wa kanisa. Kuimarisha ushirika wa kanisa. Na mimi nimesema tangu asubuhi, ashukuriwe Mungu wa kanisa la Calvary Temple, kwa sababu Mungu ametutengenezea kila siku ina kitu hapa. Yaani shetani hana mahali pa kupita, ni wewe mwenyewe tu. Lakini kila siku ina kitu. Jumatatu kama wewe ni kijana una miaka 40 kurudi chini, njoo katika ushirika. Jumanne kama wewe ni mwanamke, njoo katika ushirika. Kama wewe ni mwanamume, Jumanne hiyo hiyo njoo kwenye ushirika. Jumatano tuna ibada, Alhamisi tuna seli, Ijumaa tuna ibada ya maombi. Jumamosi kama wewe ni unapenda huduma ya uimbaji, ingia huko. Jumapili tunakutana kama hivi jamani. Sisi ni watu ambao tunaimarisha ushirika wa kanisa. Na kila ibada ni kamili. Kama tunakubali tuseme amina. Mwambie jirani yako, kila ibada ni kamili kabisa. Unaweza kutimiza mambo yako yote. Njoo na fungu lako la 10 Jumatano, njoo na fungu lako la 10 Ijumaa. Kila ibada ni kamili. Ukitaka kutoa sadaka ya shukrani, sio lazima Jumapili, hata Jumatano, hata Ijumaa unaweza kumtolea Mungu sadaka yako ya shukrani. Kila ibada ni kamili. Kanisa la Kristo ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Biblia inasema walipo wawili au watatu kwa jina langu, Mungu anasemaje jamani? Yupo katikati yao. Mwalimu mmoja alisema hivi, unaweza kujitoa kwa kanisa lakini usijitoe kwa Kristo.
Lakini huwezi kujitoa kwa Kristo ukaacha kujitoa kwa kanisa. Kama kweli umeokoka, unampenda Mungu sawa sawa, umejitoa kwa Kristo, na kuambia huwezi kujitoa kwa Kristo ukaacha kujitoa kwa kanisa lake, kwa sababu kanisa lake ni mwakilishi wake duniani. Mwingine anasema mimi sina haja ya kuwa na kanisa, mimi nitasali popote ninapojisikia. Hakuna, lazima uwe na address my friend. Mgeukie mwenzako mwambie lazima uwe na address. Mungu hachanganyikiwi. God is everywhere at the same time. Lakini wewe lazima uwe located. Lazima upatikane mahali. Lazima uwe na kituo chako, uwe na baba yako wa kiroho. Uwe na kiongozi wako, uwe na watu wanaokusimamia. Niliwaambia siku moja, nilienda kwenye huduma fulani ya mtu fulani, alikuwa anafanya shughuli fulani, sherehe fulani kwenye nyumba yake. Na nilipofika pale nikakuta tuko watumishi wengi tu kabisa. Alafu kila mtumishi akisimama anasema, anamuita yule ndugu ambaye anasema, huyu ni mwanangu wa kiroho na mimi nashukuru sana kwa hatua hii ambayo Bwana amemsaidia. Akisimama na mwingine naye anasema, huyu ni mwanangu wa kiroho na nashukuru mimi nimemsaidia katika hatua mbalimbali mpaka mnapomuona, na unajua watumishi wa siku za leo, na mnapomuona hivi ni yale maombi ambayo nilikuwa naenda mlimani, mlima Sakila, na ndiye Bwana ambaye amefanya mambo haya. Akasimama na mwingine anasema, huyu ni mwanangu wa kiroho. Yes, yule alikuwa anaenda mlima Meru, hata sielewi. Yaani kabla hajafika mtumishi wa sita, mimi nilishachomoka saa nyingi, nikakimbia, nikasema sina mtoto wa kiroho hapa, kwa sababu nikisema nitakuwa nadanganya. Mwambie jirani yako, lazima uwe na mahali pako unapoabudu, unapotambuliwa. Acha kutangatanga. Kanisa ni kituo cha Mungu duniani. Jiunganishe. Biblia inasema asiwepo mtu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Lipende kanisa lako na kaa na kanisa lako sawa sawa. Wanaonielewa waseme amina kwa Yesu Kristo. Jambo la tisa, nakimbia ili nimalize kwa wakati, ingawa nimeshazidisha muda. Jambo la tisa, kujenga familia za kifalme. Nimemuomba Mungu 2025 familia zetu jamani ziwe familia za kifalme. Wanaotamani hivyo waseme amina kwa Bwana Yesu. Muombe Mungu familia yako iwe mahali bora sana, mahali pa makimbilio. Muishi kama watoto wa Mungu. Ninakuombea jamani, Bwana akusaidie muishi kama wafalme, msiishi kama watumwa. Mwalimu mmoja wa familia alisema hivi, familia yenye furaha ni mbingu ya mapema. Yaani familia yako ikiwa na furaha, watoto wanajisikia kama wako mbinguni mbinguni hivi. Si ndio jamani eh? Kuna watoto baba akiingia wanakimbia. Naomba isiwe hivyo nyumbani kwako jamani. Baba akiingia ndio mumkimbilie. Mimi pale nyumbani kwangu kuna tabia hiyo. Nikiona kuja, nikishapiga honi naingia ndani. Yaani gari ikisikika tu, mke wangu anatoka, Presley, Priela wanatoka, wanakuja kunifata. Siku hawajatoka, kweli najiuliza, nasema leo nimechemka, inawezekana kuna kitu hakijakaa sawa sawa ni. Kwa sababu yani ndio tabia. Ndio tabia, ikifika atatoka. Na huku moyoni unajisikia raha, unasema nimekuja kulakiwa hata kama sijaja na kitu. Yaani nimekuja kulakiwa. Namuomba Mungu familia yako iwe mbingu duniani. Inawezekana. Mgeukie jirani yako mwambie inawezekana kabisa. Ndoa zetu ziwe baraka, sio mashindano. Mama, nimekuambia huduma yako ya kwanza ni kumhudumia mume wako ajisikie kama mfalme. Mume wako akijisikia kama mfalme, wewe ndio utakuwa malkia. Jamani, semeni haleluya kwa Bwana Yesu. Watoto tuwaheshimu wazazi wetu. Biblia inasema amri hii ndio amri ya kwanza yenye nini jamani? Yenye ahadi. Biblia inasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu kama mishale. Nimemuomba Mungu watoto wa Calvary wawe kama mishale kwa wazazi wao. Semeni amina kwa Bwana Yesu. Yaani utasimama na baba yako, utasimama na mama yako, utampigania. Hata ukisikia amepata shida kidogo, hautamute rafiki, utamtafuta, utasema mama yuko wapi, baba yuko wapi, nimsaidie. Ni baraka kuwa na wazazi, acha mchezo. Kuna watu niliokuwa naongea na kijana mmoja anasema mimi simjui baba yangu, simjui mama yangu, nikiona watu na wazazi wao najisikia, lakini namshukuru Mungu ameniokoa, nasikia raha. Ndugu zangu, ni baraka kuwa na wazazi, hata kama ni wakongwe wapende, hata kama hawakupi kitu wapende, wafurahie. Ni baraka duniani jamani.
Watu wa Mungu waseme amina. Penda familia yako, na mimi naiombea iwe familia ya kifalme 2025. Jambo la mwisho, bidii katika nidhamu ya muda. Bidii katika nidhamu ya muda. Sasa kwa kweli tangu asubuhi nilisema natamani Mungu angenipa neema, labda tutaendelea kutengeneza muda. Swala hili tungeliongea kwa kina. Kina. Bidii katika nidhamu ya muda. Hebu mgeuke jirani yako, mwangalie vizuri, mwambie nakutakia nidhamu ya muda katika jina la Yesu. Moja ya hitaji kubwa sana ambalo tunahitaji sana kukabiliana nalo ni matumizi ya muda. Ndugu zangu, mtu mmoja alisema hivi, lazima tutumie muda kama zana na sio kama kitanda. Kitu alichokuwa anamaanisha ni kwamba watu wengi hatujali muda. Tunaona muda kama upo tu. Tunafanya muda kama kitu cha kawaida, kama mahali pa kutulia, kama kochi, kama kitanda, mahali pa kurest. Hata unamweleza mtu unaonaje hili jambo lifanyike sasa hivi, sema mchungaji usijali, mambo yapo tu, Mungu yupo, mradi Yesu hajarudi, usiogope pastor, mambo Bwana atatutokea tu. Yaani, na mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani kabisa kwa wakati anasema usijali pastor, haraka haraka haina baraka, mtu wa Mungu. Yaani tuna misemo fulani hivi ajabu ajabu, nenda pole pole ndio utafika. Vitu ambavyo jamani vinatufanya tunakuwa watu wa nyuma kila siku. Mwambie jirani yako tukatae hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Na huyo mwingine mwambie tukatae hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Natamani Mungu atusaidie tuone muda kama bidhaa, tuone muda kama zana ya maendeleo, a tool of development. Ndivyo wenzetu walivyofanya wakafanikiwa. Ndugu zangu, tubadilike hapa. Ukipewa agizo la kufika mahali muda fulani, ibada ya kwanza na ya pili tumekubaliana, tumesema hivi, wana Calvary tutajulikana popote popote Bwana atakapotuweka. Tukipewa ahadi ya kufika mahali, tutafika dakika 10 kabla ya huo muda. Wangapi? Ibada ya tatu na sisi tunakubali. Kama mnakubali, hebu nyosheni mkono. Kweli tutafanya hivyo? Tufike mapema. Njoo katika ibada mapema. Why ibadani mapema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mimi Bwana akinipa fursa hizi za kutoka na kwenda naenda sehemu zingine, naangalia wenzetu wanafanyaje, na hasa mimi sehemu zangu nyingi ambazo natembelea ni kwenye makanisa. Naona jinsi ambavyo wenzetu, jinsi ambavyo wana run huduma zao na kanisa zao. Na nikasema siku moja nilikuwa kwenye mji mmoja wa Oklahoma, na nilipokuwa pale sasa rafiki yangu akaniambia hapa kuna makanisa, yani siku chache nilikaa, lakini alinitembeza kwenye makanisa 4. Sasa siku ya kwanza akaniambia unataka kwenda kanisa gani? Ilikuwa sio siku ya kwanza, siku ya pili. Akaniambia kuna kanisa lina ibada 5. Nikamwambia ibada 5? Nikamwambia hilo hilo ndo nataka niende, nione hao wanawezaje ibada 5. Akaniambia ibada ya kwanza inaanza Jumamosi, alafu ibada 4 Jumapili. Amazing. Na hao watu wanaenda. Nikamwambia twende hii ibada ya Jumamosi. Kwa hiyo tukaingia, ni kanisa likubwa mara 3 ya hili kubwa, dude la ajabu. Kwa hiyo tukafika pale saa 11:30. Ibada inaanza saa 12. Watu wamejaa kanisani. Wengine wako kwenye lobby, kuna wenzetu, kuna kahawa, kuna kikombe, unakaa unakunywa. Wanasubiri saa ya ibada waingie kanisani. Yaani, na sasa ukiingia kule kwenye lile dude ni kama li movie theater likubwa. Manake yani huko hamuonani, lakini mnaona mbele. Huko ni giza kabisa, lakini huko mbele ma screen. Na saa kubwa hapa pote ni screen, saa kubwa inatokeza. Inaonyesha bado dakika 20, bado dakika 10, bado dakika 5. Ilipofika bado dakika 5, nikaona watu wameshapanda tayari. Akina Lawrence ameshika gitaa yake, Ray yuko kwenye kinanda, waimbaji wakina Lucy wako kwenye microphones, watu wa media kila. Yani ikaanza sekunde 10, sekunde 9, sekunde 8. Yani ilipofika kamili ta 12. Yani ibada ikaanza chap. Karibuni katika kanisa la Bwana, tusimame tumuinue Bwana, tumtukuze. Watu wakaanza na makofi, ibada ikaanza. Nikasema, Mungu, Kalvari yangu tukumbuke. Baba tukumbuke. Tukumbuke Baba.
Tutafika lini? Tukumbuke. Lakini mimi naamini Mungu, haya maombi ya mwaka huu mambo yatabadilika tu. Tukumbuke, tukumbuke. Hata mchungaji wangu Dr. Elias, wala sio lazima kuniita mimi saa nyingine saa ya kufungua. Yaani ikifika ile saa ya uwepo wa Mungu, tuanze tu na uwepo wa Bwana. Jamani, semeni amina kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako tubadilike jamani. Kabisa. Tofauti kabisa hapa. Sasa mimi nilipokuwa naangalia hivi nikakumbuka kanisa langu. Ikifika saa ya ibada, mwingine ndo anaingia taratibu, anabeba mtoto anaenda anarudi. Mchungaji anasimama hapa anataka kuanza, anaanza kuwasihi waimbaji wetu wazuri, leo mmevaa sare. Karibuni jamani, mtuongoze katika ibada hii. Karibuni, karibu. Rei, uko wapi mwanangu? Njoo kwenye kinanda. Yaani tunatafuta watu. Njoo, njoo, njoo jamani, njooni. Mtu wa maiki tafadhali, maiki imezima, hebu tusaidie microphone iwake. Yaani nikasema Mungu, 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 Mungu unaweza kutubadilisha. Nilikuwa namwambia kijana mmoja, nikamwambia lazima ujifunze swala la muda na uliheshimu swala la mchungaji, kuwahi ni ushamba, kuchelewa ni ujanja. Akaniambia mchungaji, fika watu wameshakaa wote, watu wameketi vizuri, na wewe ndio uingie. Ingia watu waone rinda lako na suti yako uliyopiga siku hiyo na viatu vyako vinavolia kwa kwa kwa. Kila mtu avunje shingo akutazame, wewe ni nani wewe anayeingia. Ukiwahi ni kama ulikuwa una shughuli ya kufanya. Yaani sisi tunasherehekea kuchelewa, wenzetu wanafurahia kuwahi. Bwana tubadilishe. Mwambie jirani yako tubadilike katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo tutachelewa sana tukiendekeza tabia hii. Kabisa. Kuna mambo tutachelewa sana kwenye kazi zetu, kwenye kufanya maamuzi ya maisha, kwenye kufanya vitu vyetu. Jamani, namuomba Mungu atubadilishe. Wangapi wanaamini inawezekana katika jina la Yesu Kristo? Iwe tofauti. Wewe umekusudia kuja ibada ya saa 5, njoo kasoro, hata kama imechelewa kuisha, imefanya nini, njoo. Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa nini jamani? Wakati. Kiongozi mmoja katika serikali akaniambia, mchungaji, tunaogopaga saa nyingine kuja kwenye sherehe zenu walokole kwa sababu hamtunzi muda. Pastor, ukianza kuhubiri hata ule muda wangu ulionipa wa speech unakuwa haupo tena, maana umehubiri mwanzo mwisho. Tubadilike watu wa Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema unifundishe kuzihesabu siku zangu ili nijipatie moyo wa hekima. Na kuomba Bwana akusaidie utumie muda wako vizuri. Ninapomalizia 2025 ni neema ya mto na sio kikombe tena. Bwana asababishe mto wako ububujike katika jina la Yesu. Tuishi maisha matakatifu, tujae Roho Mtakatifu, tukue katika neno, tuwe watoaji wa hiari na upendo bila kumwibia Mungu zaka. Tukuze maisha ya maombi, tuishi kwa nidhamu na utaratibu, tumtumikie Mungu kupitia huduma mbalimbali. Jamani, tuimarishe ushirika wetu wa kanisa la Calvary Temple, tutengeneze familia zetu ziwe familia za kifalme, tuwe mawakili wazuri wa muda, kutumia muda kwa hekima, na tutaona mto wetu ukifurika. Wangapi wanakubali? Wangapi wanasema tumuombe Mungu atupe ushindi katika mambo haya? Simama kwa miguu yako na tumwambie Mungu anaweza kutusaidia, na yeye ni Mungu wa uwezo. Jina lake anaitwa Emmanuel, yuko pamoja na sisi na anayaongoza maisha yetu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, uwezo wake ni wa ajabu. Ukiwa umesimama hivyo, kwa sababu haya ni mabadiliko yetu sote, naomba umshike jirani yako wa kulia na kushoto, na nataka tuombe pamoja mabadiliko. Ombi ni hilo tu, mabadiliko. Leo nilisema sitabadilisha ujumbe, sitasema kitu tofauti. Nataka niweke msingi hapo katika mambo hayo. Bwana atujalie mabadiliko, na inawezekana Mungu kutupa hatua mpya na akatupa neema mpya 2025. Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Kama unamaanisha, inua sauti yako tuseme tena.
Hatua Mwokozi.
Sasa anza kumtamkia huyo ndugu viwango vipya, hatua zaidi katika kuomba, viwango vipya, hatua zaidi katika maisha matakatifu, viwango vipya, hatua zaidi katika maisha ya kumtumikia Mungu na kufanya huduma, viwango vipya, hatua zaidi katika familia yake, viwango vipya, hatua zaidi katika kumtolea Mungu na zaka na sadaka na nini, hatua. Mwambie, mwambie, mwambie Bwana, fanya kwa jirani yangu jamani, Mungu wangu, tubadilike katika matumizi ya muda. Mwambie Bwana, mtendee, mtendee, yatokee mabadiliko, isemwe tofauti kwa habari yake. Asifukuzwe kazini kwa sababu anachelewaga kazini. Hapana, isiwe kwake. Yeye awe mtu ambaye atatunza muda. Mwombee, mwombee, mwombee katika kazi, katika biashara, katika masomo, katika miadi ya biashara, katika appointments mbalimbali alizonazo. Zingine Bwana amemwekea 2025 zisimpite kwa sababu alishindwa kutumia wakati vizuri. Bwana amsaidie. Tuombeane ndugu zangu. Mafanikio yangu ni mafanikio yako. Mafanikio ya ndugu yako ni mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo.